Kumtakia ziada ya rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kumshukuru Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, lakini pia kumshukuru mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia niwashukuru viongozi wote kwa itifaki ambayo imetambulishwa hapa, lakini pia niwashukuru Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu tuliojumuika katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nishukuru sana kwa sababu nilikuwa naangalia saa hapa nikaona ama kweli hapa ni Mwanza na wote ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyokuja nikakuta ndivyo navyoona bado wapo. Laiti ingekuwa kule kwetu Dar es Salaam, Sheikh Kabeke safari hii hapa ukubaki na meza kuu au na baadhi ya watu ambao wana majukumu mbalimbali, lakini kwa mapenzi makubwa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wapo na bado tunaendelea kuwepo mpaka mwisho tutakaposoma dua ya mwisho. Mwenyezi Mungu awalipe katika hili. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwanza kuwasilisha salamu za Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali Bwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wakati naondoka kuja Mwanza, alinipa salamu za kuwapa wana Mwanza na wote waliojumuika katika hadhara hii. Naomba wapokee salamu za Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Lakini mimi si msemaji katika hadhara hii, na hata ningekuwa msemaji nisingesema leo, kwa sababu yaliyosemwa yanatosha, na tukiyaongezea tunaweza kuharibu ile ladha ya yale yaliyozungumzwa. Muhimu ni kuyachukua na kuyabeba na kuyatafsiri kwa vitendo yale yote yaliyozungumzwa na mashehe wetu katika kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kueleza umuhimu wa maulidi, kwa nini tunasoma maulidi haya, kuanzia kijana wetu aliyeanza mapema sana katika kueleza maulidi. Na nimshukuru sana Sheikh Kabeke na niombe mashehe wengine waige mfano huu ambao Sheikh Kabeke ameuonyesha katika kuwajenga na kuwatengeneza vijana ambao baadaye watakuwa maenzi maulidi hizi kulingana na namna ambavyo mafundisho katika madrasa mbalimbali wanayopata. Maulidi zilikuwa zimeisha kwa sababu wanaokuwepo katika maulidi na wanaosoma katika sehemu mbalimbali wanafundishwa katika kuyakwepa maulidi, lakini sisi wenyewe kuwafundisha na kuwajenga vijana wetu, basi hata leo na kesho kama hawapo wengine wale tuliowaacha watakuwa wanaipata maulidi. Lakini pia kwa uchache sana nizungumze aliyozungumza Sheikh Kabeke kuhusu namna ya kuyaendea maulidi kwa michango mbalimbali. Ni kweli kwamba tunatakiwa tujijenge uwezo na tufanye maulidi kwa gharama zetu, tena kubwa tu. Nitoe mfano mmoja, tulitoa bajeti ya maulidi moja, watu wakaiona wakaanza kubeza kwamba bajeti ya maulidi hii mngejenga shule, mngejenga zahanati, mngejenga nini, hii bajeti ya maulidi. Tukaambia hayo maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bajeti hiyo kutokana na Mtume mwenyewe inafikiwa na inapita, lakini leta jambo lingine lisilokuwa la Mtume na bajeti hiyo haliwezi kufanikiwa. Nikaja mfano mzuri, watu hao tukawaona Wana kesi fulani wanagombana katika msikiti. Katika kugombana kesi walizokuwa wanatumia pesa mahakamani na kufanya mikutano mbalimbali, wanatumia zaidi ya milioni 100 katika kesi za kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye uongozi. Sasa tukaona hili la kugharimia maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo thawabu kubwa zinapatikana ndani yake. Tunachuma thawabu nyingi katika mkusanyiko kama huu, hata tukitumia milioni 300 hatuna shida yoyote. Je, kutumia milioni 200, milioni 60 kwenye kesi tu za kugombania uongozi ambao hauna maana, uongozi ambao Mwenyezi Mungu anakuambia akikupa wewe uongozi atakusaidia, atakuongoza, lakini ukiutaka wewe atakuacha mwenyewe, unaenda unataka. Sasa tusione shida kufanya maulidi zetu na kwa gharama kubwa ambazo tunazo na mara nyingi zinatokana na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nisisitize yale ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania anayasisitiza katika kutengeneza maendeleo ya kijamii, na kauli mbiu ya maulidi inajieleza na inajipambanua kwamba maulidi zetu zisiwe maulidi tu za kuja na kuondoka, lazima ziwe na jambo ambalo pamoja na kumsifu Mtume kuna jambo mahususi na muhimu ambalo tunaondoka nalo katika maulidi ile. Nashukuru sana Sheikh wa Mkoa kwa juhudi hizi na namna ambavyo unatengeneza maudhui na kauli mbiu ya maulidi hii. Lakini pia tuzingatie katika yale ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania ameyawekea kipaumbele katika BAKWATA ya sasa ya Jitambue Badilika Acha Mazoea, na kuingia katika ulimwengu wa kutoa huduma za jamii, lakini pamoja na kujijenga kiuchumi. Sheikh Msafiri amezungumza hapa, Uislamu sio ghorofa, Uislamu unahitaji utajiri, na hilo ni kweli. Na BAKWATA ya sasa wala hahitaji viongozi watakaokuja BAKWATA kunufaika na BAKWATA, ila tunataka viongozi watakaokuja kuinufaisha BAKWATA wao kwa mali zao, lakini kwa juhudi zao, kwa nguvu zao, kwa sababu BAKWATA leo ni ya kutoa na kujitolea. Sisi wengine tuliopo katika nafasi hizi, mtu anaweza kusema yule kwa sababu yuko katika nafasi kubwa ya katibu mkuu basi atafaidika. Hapana, tunatoa resources zetu na mali zetu katika kuendesha miradi. Ndio viongozi tunawataka leo waje na wakijua kazi hii wanafanya kazi ambayo ina malipo, tofauti na mtu ambaye anafanya kazi zingine zote zina malipo, lakini hii ya kuendesha dini ina malipo zaidi. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao watajitoa na kujitolea katika mambo mbalimbali ya dini. Mwisho kabisa, kwa sababu muda ni mfupi, Sheikh Kabeke nikupongeze sana kama kiranja katika mashehe wa mikoa wa ambao kwa hakika kwa muda mfupi tumebadilisha taswira ya mkoa wa Mwanza kimaendeleo, lakini pia katika kuunganisha Waislamu katika njia moja ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka, ametuomba tuwe nayo, tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu, tuache yale mafarakano ambayo hayana msingi. BAKWATA Mwanza leo ni BAKWATA moja, Waislamu wa moja, bila kujali madhehebu yao, na hata wasiokuwa Waislamu, na hata taasisi mbalimbali, na hata mahusiano ya serikali. Na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Bwana, kwa mashehe wengine na taasisi zingine, wote tafsiri hayo kwa vitendo na tudumishe ushirikiano katika yale ambayo hayatuathiri katika imani zetu na katika itikadi zetu. Yale yote ambayo hayana tofauti kati yetu sisi, basi tutaungana na kushirikiana na wote katika kuleta mustawa wa jamii yetu ya Kiislamu. Nimepewa kazi nyingine baada ya kazi hii ni kuzindua kitabu cha mwaka mmoja wa mkakati mzima wa ujenzi wa vituo vya afya pamoja na maendeleo ya kijamii. Kwa hilo pia niwapongeze viongozi wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo wamekuwa ni mfano wa kuigwa, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie na asimamie katika kutekeleza katika yale ambayo wameyakusudia kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu wa Mwanza, lakini kwa jamii nzima ya Tanzania kwa ujumla. Sasa nichukue nafasi hii kuzindua kitabu hiki, lakini pia kuwaomba kuingiza kwenye vitendo haya ambayo yako katika kitabu hiki. Maana kitabu ni maandiko, lakini kuyaingiza katika vitendo, kufanya implementation ni kazi namba mbili. Na pindi tutakapokuja katika maulidi nyingine mwakani, pengine Mwenyezi Mungu akituweka hai, tunaweza tukazindua tena mpango mwingine, kitabu kingine cha tatu au cha pili, katika kuendea hatua nyingine ambayo tutakuwa tumeianza leo. Mwenyezi Mungu asimamie katika hili.
Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Jalali jalaluka Allah. Allahu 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 Allah. Allahu kamali kamaluka Allah. Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. Allahu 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 Allah. بحسن الختام دعونك الله. الله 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 الله. تكبير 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 تكبير. Inshallah. Basi kwanza atapewa mgeni rasmi kitabu hichi. Ni kazi ya mwaka mmoja iliyofanyika. Mgeni rasmi atakabidhiwa na katibu mkuu mwenyewe kitabu hichi.
Anapewa mgeni rasmi ili aende nacho, na atapewa cha pili, hicho ni cha mgeni rasmi ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa, atapewa cha kwake sasa kama mkuu wa wilaya na mdau wa maendeleo wa BAKWATA. Katibu mkuu Sheikh Salum Kali alikuwa katibu wa CCM mkoa hapa, na alipofika alikuja kutambulisha BAKWATA, na pamoja na mengi, huyu bwana pia ameshiriki kila harakati tuliyonayo ya maendeleo, na moja ya sifa yake si ubaguzi. Kwa hiyo naomba muendelee kumwombea Mungu ili Mungu aendelee kumwinua. Katibu wa CCM tunaomba leo ipokee kitabu hichi cha mwaka mmoja. Takbiri! Takbiri! Katibu wa CCM ndio kapiga kanzu yake nzuri. Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi. Dasi wa wilaya ya Nyamagana, Mheshimiwa Dasi, meneja wa TRA Iramba. Hiki ni kitabu cha mwaka mmoja. Tumpe ndugu yetu Bwana Castro aje hapa. Vingine vitatolewa, tumpe na ndugu yetu Sheikh Muhammad Soma mmoja kutoka nje ya nchi. Mashehe wa wilaya kuchukua hicho kinachobaki cha kuwakulia katibu mkuu. Mashehe wa wilaya kuchukua kuchukua na vitabu vya kupeperushi. Mashehe wa wilaya, mashehe wa wilaya na peperushi hapa vitaonyesha kitabu mbali na peperushi pale, lakini kina sura ya kitabu na chenyewe utaweza kupata, napata bahati ya kupiga picha pia na katibu mkuu wa BAKWATA Taifa na Waislamu wale ambao ndio mtendaji wenu, huyo ndio mtendaji wa Waislamu Tanzania, huyo ndio mfanyakazi wetu. Sheikh wa wilaya ya Tabora kwa hisani unayopokea kipeperushi hicho. Basi makatibu wa wilaya naomba mje na nyinyi mchukue mbele ya ofisi yenu. Makatibu wa wilaya, makatibu wa wilaya kwa hisani changamkeni kidogo, tunaokoa muda. Tunamwita ndugu yetu anaishi na ualbino Achukue kipeperushi. Bwana Thani ndio achukue kipeperushi. Bwana Ayub Khan, Sheikh Hashim kutoka Shia Ibn Ashari, Sheikh pia wa mkoa wa Shia Tabora, baba yangu mzee wangu mzee Kaiti, Sheikh wa Istiqama Foundation, uchukue. Ustadh Kange ndio uchukue. Sheikh Bashir kutoka Shinyanga, Sheikh Msafiri kutoka Shinyanga, Sheikh Msafiri kutoka Shinyanga, Sheikh Bashir, Maalim Zedi Tambo Chichi Sky Master. Vitabu hivi vipo na vipeperushi hivi vipo, tutahitaji kwamba hitaji la kuja pale ofisini tutavipata kwa lengo la kuona kazi zinavyoendelea na mambo yaliyofanyika. Mwenyekiti wa dawa ya Tablighi mkoa uweze kupiganaji uelezaji wa tunayofanya, mwakilishi wa Bwana Baraka Saidi, ndugu yetu ambaye ni msanii wetu, Mama Amina Masende yuko mbali, tampa baadaye. Mama Masende yuko mbali, Siti Musa yuko mbali, vilivyobakia inshallah tutawapatia baadaye. Tunakushukuru sana na maki hii tunakurudishia tena katibu mkuu ili muandae mkuu wa mkoa na hatimaye akifanyia kazi ya kutoa zawadi kwa madrasa 12 zilizoshiriki maulidi hii leo, na hiari ni yake, akiamua kwanza kusema kidogo ama atoe zawadi kwanza ndio aseme, ama iko juu yake.
Asante sana Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Nami moja kwa moja nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ili naye atoe salamu zake, lakini pia atufanyie zoezi ambalo ametuelekeza Sheikh. Sheikh, karibu.
Allah.